Utafutaji wetu unahitaji dua nyingi sana ili zitukinge na mabaya. Tunayoombewa na walimwengu yatufike ni mengi kuliko heri tunayoitaraji.
Mkoi TV.
Asante. Kwa majina naitwa Aisha Hassani, ni mzaliwa wa mkoa wa Mtwara, maeneo ya Mikindani, mtaa wa Msijute. Mimi ni mtoto wa tatu katika familia na namshukuru sana mtangazaji kwa kuja kusikiliza stori yangu. Na historia ndefu sana, nilipata matatizo nikiwa na umri mdogo. Yaani ni mdogo mno, lakini alionisababisha ambaye mamangu mdogo ndo alionisababishia haya matatizo, yeye ndo alionitafutia mchumba na huyo mchumba aliniletea matatizo makubwa sana. Lakini na yeye alipata matatizo makubwa. Kweli Mungu nimeamini analipa hapa hapa duniani. Mimi na miaka 20. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mtwara kama nilivyoelezea mara ya kwanza, na nime maeneo ya Mikindani, shule ya msingi Mnaida. Basi nakumbuka nilikuwa kama kwenye miaka 8 hivi. Mamangu akanipeleka shule moja pale kijijini kwa mbele huko inaitwa Mnaida. Basi mamangu akawa tu anaishi na babangu, babangu anajishughulisha na kazi za uvuvi. Mama yeye alikuwa tu, yani babangu anaenda kuvua, mamangu anakaanga samaki. Basi tukawa tu tunaishi maisha yetu ya kawaida pale. Babangu anafanya kazi yake ya uvuvi, mamangu anakaanga samaki. Basi siku moja babangu alienda kuvua. Babangu nakumbuka alikufa kifo kibaya sana. Alivyoenda kuvua, mimi nilikuwa nipo darasa la 6. Siku moja babangu kaenda kuvua, akaniamsha asubuhi, nikaamka, nikatoka nje pale, akaniambia mimi na mama yako yuko wapi? Nikamwambia yupo huko nyuma. Akasema niitie, nikamwambia haya. Nikamuita mama, mamangu akaja pale, baba akamuaga naenda kuvua, mimi nikapewa dumu, maana kuna sehemu tulikuwa tunaendaga kununua mafuta. Basi babangu alivyoenda mida ya jioni saa 12, nasikia watu wanaongea ongea, oh, babake Aisha, babake Aisha, babake Aisha. Mimi nikauliza mama, kwani kuna nini? Mama hataki kuniambia. Mara kidogo tunashangaa tu watu wamekuja pale nyumbani, watu wengi. Nikauliza hapa kuna nini? Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Shakila akaniambiaje, babako kalipuka na bomu, yale mabomu ya kuvulia samaki kasambaratika. Basi ndio mimi nikaanza kulia pale, nimelia. Mamangu akaniambia nyamaza. Basi wakafanya mambo ya mazishi pale, wakamaliza, maisha yakaendelea, tukawa tunaishi mimi na mamangu hivyo hivyo tu. Baada ya kumaliza darasa la 7, basi baada ya kuishi pale, maisha yakawa ndio hivyo magumu. Inabidi tu siku moja tumekaa, nakumbuka mamangu mdogo akampigia simu mamangu akamwambia hivi, nilikuwa namuomba huyo Aisha aje huku mjini, mishe zipo nyingi tu, aje anisaidie hapa, mimi nina kimgahawa. Basi mamangu akasema ngoja mimi nimwambie kama atakubali. Basi hapo nakumbuka mamangu aliniita akaniambia, Aisha, mamako mdogo anataka uende mjini mkakae kule. Mimi siku hiyo nilifurahi sana. Baada ya kufurahi basi mimi nikatoka hapo nikaenda kuambia marafiki zangu, na kama unavyojua ndugu mwandishi, ukishaambiwa habari ya kwenda mjini basi unafurahi. Basi mimi nikafurahi, nikaaga marafiki zangu. Akaniambia sawa, kama unaenda huko ila usitusahau marafiki zako. Nikamwambia basi poa. Siku ya pili yake mamangu mdogo akatuma nauli. Alivyotuma nauli, basi sasa mimi nikajiandaa pale, nikafuafua. Mamangu akaniambia ambia pale, akanipa usia. Lakini ndugu wa mwandishi, ningejua ninachofuata huko mjini, yani nisingeenda. Yani nasema laiti ningejua nisingeenda mjini. Basi nikajiandaa pale, nikapandishwa gari, nikaja nikashuka Ubungo. Nakumbuka nilifika usiku mida kama ya saa 3. Tulivyofika pale nikamkuta mamangu mdogo akanipokea vizuri, lakini sikujua rohoni mwake alikuwa anawaza nini. Baada ya kunipokea pale, tukafika sehemu moja wao wanapaita Tandale kwa Tumbo.
Basi tukaenda huko mtaani kwake, tulivyofika akanikaribisha vizuri. Nakumbuka yeye alikuwa anakapangisha mwenyewe chumba kimoja na ukumbi. Basi akanikaribisha pale asubuhi, akaniambia hivi twende huku ambapo ndo alipokuwa anafanyia kazi. Tandale sokoni pale wanapouzauza matunda ndo alikuwa na banda lake la mama ntilie. Basi akaa tu pale, mimi nakaa, ananiambia suza suza hapo vyombo unasuza. Baada ya kusuza, lakini kuna mkaka alikuwa akija pale wanakaa wote, ni mkaka tu, wanakaa wote wanaongea. Sasa nakumbuka siku moja tumekaa, akaniambia Aisha, njoo. Nikaenda, nikaambia mama mdogo unasemaje? Akasema hivi, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Hicho kitu mwanangu usikatae, maana mimi ni mamako mdogo, alafu mimi siwezi kukupeleka sehemu mbaya. Nikamwambia sawa. Akaniambia hivi, mwanangu mimi kuna mkaka hapa nini anataka mchumba. Nikamwambia mchumba? Kwa ina maana mama mdogo ulikuwa unania mimi nikija huku niolewe? Akasema hamna, ilikuwa tu ni muda, ila sijakwambia kwa sababu ningekwambia kule sijajua mwenyewe ungefikiriaje. Nimeamua tu uje huku huku ili nifanyaje, nikwambie mwanangu, mbona mkaka ni mstaarabu tu, afu ana mambo, yani ni mstaarabu mkaka wa watu, anajishughulisha sana katika kazi. Mwanangu, yani umekuja huku kwa hiyo inabidi uolewe hapo uliposhakuwa mtu mzima. Nikamwambia lakini mama, kumbuka mimi huku sijaja kuolewa. Akasema basi ndio hivyo mwanangu. Nikamwambia lakini mama, mimi mbona umri wangu mdogo, maana nakumbuka ilikuwa kwenye miaka kama 16 au 17. Akaniambia umri mdogo kitu gani? Wewe ushakuwa mtu mzima, inabidi uolewe, mtoto ukishakuwa tu. Akaniambia udogo gani? Sisi wenyewe tumeolewa tukiwa na umri mdogo hivyo hivyo. Wewe mambo mengine tunaenda kujifunzia huko huko. Kwa kuwa mimi nimekuja kwa mamangu mdogo na sina msaada wowote mwingine pale, najua nimekuja tu pale, inabidi nimkubalie tu nimwambie haya, lakini huku nikiwa kishingo upande, kwa sababu sikutarajia kama ataniambia maneno kama yale. Na ukiangalia mimi huku sina ndugu yoyote wala sina msaada wowote zaidi yake yeye.
Sawa. Na kipindi hicho huyo mwanaume mwenyewe ulikuwa umeshamuona?
Huyo mwanaume katika macho yangu nishawahi kumuona pale hotelini akija na akipenda kukaa naye sana, ila mimi nilikuwa sijaelewa kama wanapanga nini. Basi siku hiyo nikamuuliza mchumba mwenyewe ndio yuko wapi? Akaniambia si yule mkaka ninaokaa naye pale, yule mpole mpole. Nikamwambia ndugu mwandishi, kusema kweli huyo mkaka alikuwa akija pale ni mstaarabu, yani ni mpole, ni mpole yani kiasi kwamba mpaka mimi mwenyewe nikasema ila mamangu mdogo anavyosema itakuwa kweli, kwa sababu kaka ni mstaarabu, yani akija pale anaonesha yani sura ya kunyenyekea. Basi mimi sikutegemea kama yani ataweza kunifanyia unyama kiasi. Mamangu mdogo pale akampigia mamangu simu. Alipompigia mamangu simu akasemaje, hata wewe pia ni mamako, yani huyo ni mwanao, kwa hiyo hata wewe unaweza kusimama katika mambo yake tu, nyinyi fanyeni huko mnavyofanya, mambo yakishakuwa mazuri utanipigia simu. Basi mamangu hakuwa na kipingamizi chochote kwa sababu alijua huku mjini kuna vishawishi vingi. Kwa hiyo mamangu mdogo alivyofanya hivyo, na mamangu alimwamini sana mamangu mdogo, basi inabidi pale waelewane. Haya basi, na harakati nyingine ndo wakawa wanaendelea. Kusema palikuwa na sherehe, hapakuwa na sherehe, ila tu mamangu mdogo kuna hela alipewa akamtumia mama yangu, akasema kama huku wao washafunga ndoa, ila mamangu mdogo yeye ni alinikusanyia tu vitu vyangu kwenye begi. Huyo mkaka alikuwa anajishughulisha na kazi ya bodaboda, akanania akanichukua kwenye bodaboda nikiwa na begi langu, basi akanipeleka mpaka kwake. Lakini yani niliolewa, yani ni ndoa tuseme kama ya kiuni. Laiti babangu angekuwa hai asingekubali. Yani nasema kwa waliokuwa na watoto, yani naomba tu, yani usikubali mwanao anakuja mjini au anaenda sehemu yoyote afu unapata tu taarifa juu juu, inakuwa sio vizuri, inabidi uhakikishe mwanao yupoje. Basi mamangu mdogo akanichukulia tu begi langu, mimi nikaondoka kwa ule kaka. Basi ile siku ya kwanza kufika kule, kama unavyojua ndugu mwandishi, kwetu tulikuwa ni Ndio hivyo, yani nilikuwa sijawahi kufanya lile tendo tangia nilivyozaliwa. Kwa hiyo ndugu mwandishi, nilipata shida sana. Lakini kwa kuwa nimelazimishwa nitafanyaje? Inabidi tu nivumilie. Basi hivyo hivyo tukaishi siku ya siku, tukawa tu tunaendelea na maisha. Basi nikazoea tu yale maisha. Yaani ndugu mwandishi, ukimuona huwezi kutegemea kwa kitendo alichonifanyia. Basi hivyo hivyo tu tukawa tunaishi pale. Mamangu mdogo kwa yani alifurahi kusema mimi ninaishi na yule mwanaume. Na mimi maisha yakaendelea, lakini kumbuka kule nilikuwa namsaidia mamangu mdogo pale kwenye kimgawa chake. Basi nikawa naendelea kumsaidia tu. Asubuhi tukilala tunaamka, yeye anaondoka kwenye mishe zake, mimi ananiacha pale kwa mamangu mdogo. Yaani yeye ananichukua nyumbani, tunatoka wote nyumbani. Tukishatoka nyumbani, yeye ananiacha kwa mamangu mdogo pale mgawani, yeye anaenda zake kijiweni.
Sawa.
Basi ikawa hivyo hivyo, kila siku ikawa ndo tabia yake, lakini sikujua kama anavyonipeleka kule kwa mama mdogo, yeye anafanya kitu gani nyumbani. Sasa siku moja nakumbuka nilikuwa kwenye period. Sasa nikamwambiaje mama mdogo, hapa nilipo ndo hali yangu kama hii, nipo kwenye period na nguo sijabeba.
Na alikuwa kipindi hicho ameshakuacha kazini. Okay.
Basi nikamwambia mama mdogo, akaniambia lakini kule ni mbali, si unamjua nyinyi mna utaratibu wenu, anakuleta asubuhi na usiku. Nakumbuka pale tulikuwa tunafunga kama mida ya saa 3 usiku. Kwa hiyo yani utaratibu wetu ulikuwa ni tukitoka nyumbani, ananiacha pale kazini, anaenda yeye anaenda na yeye kijiweni, anafanya kazi pale usiku ananipitia, tunarudi. Tangia nioe hamna hata siku moja tuliosema nimerudi nyumbani peke yangu. Yani utaratibu ulikuwa ni huo. Yani yeye anaenda kijiweni, mimi naenda kazini, yeye akishamaliza kule muda wa kufunga ananipitia, ndo tunarudi. Sasa hiyo siku mimi nikasemaje, mama mdogo, sasa mimi nafanyaje hapa na nguo hizi nilizobeba hazifai. Mdogo akaniambiaje, basi chukua bodaboda uende nyumbani. Nikamwambia sawa. Nikaita pale bodaboda, mama mdogo akalipia, nikaenda hadi nyumbani. Ndugu mwandishi, nilichokikuta nyumbani sikuamini macho yangu. Nilivyofika tu pale nikakuta ndala mlangoni, yani zile ndala sio za mume wangu. Kwanza samahani ndugu mwandishi, yani kabla ninavyotokea, yani ninavyotokea kule, ninapangalia nyumbani kama pale, nikaona bodaboda ya mume wangu. Nikasema huyu karudi nyumbani mchana, ila sikushtuka sana kwa sababu nilikuta bodaboda ya mume wangu. Basi niliona ile bodaboda, sikushtuka kwa sababu nikajua ni uchovu tu, mume wangu karudi nyumbani. Nikafika pale, nikashuka katika bodaboda ile, nikaenda nikasogea hadi kwenye mlango wa chumbani kwangu, nikakuta ndala. Zile ndala zilikuwa ni viatu vya mwanamke. Sikushtuka kwa sababu pale palikuwa ni kwangu. Nikafungua mlango, nikamkuta mdada. Ndugu mwandishi, huwezi kuamini, nilikuta dada kakaa anapika huku anachambua mchele. Yani yule alishabandika ni sufuria ya chakula, na maana ile mboga kashamaliza kupika kabandika sufuria ya chakula. Ndugu mwandishi, nilivyomkuta yule dada pale jikoni, nilishikwa na butwaa, nilisimama kwa muda mrefu nikawa namwangalia na nilikuwa natoka jasho. Nikatoka hapo nikamsalimia tu za saizi, akaniitikia salama, akawa ananiangalia. Nakumbuka tulikuwa tuna chumba na ukumbi. Mimi nikakaa zangu pale pale ukumbini kwenye kiti, na yeye ndo alipokuwa anapika. Hasa mara kidogo tumekaa pale, yeye ananiangalia na mimi namwangalia. Nasikia mtu anaongea na simu huku anakuja, nikasikia sauti ya mume wangu anaongea na simu, anaongea na sijui na mteja sijui na nani. Wife, yani hapa nipo nyumbani nakuja muda sio mrefu, wife anapika hapa. Hasa yule naye alishikwa kama na kitu, hajaangalia mlangoni kama palikuwa pana nini. Angeziona ndala zangu na hisi yule angesita kuingia, ila aliingia, yani ile anafika mlangoni tu nasikia anasema, oh, wife anapika. Ghafla yule mtu kwenye simu akawa anaendelea kuongea, yeye akawa ananiangalia tu, yani kama akapata mshtuko fulani. Na mimi nikawa namuangalia. Nikawa namuangalia yeye. Baada ya kuingia mimi nikatoka nikaingia chumbani. Yeye akawa anabaki na yule dada. Nilivyoingia ndani, mule ndani, ndugu mwandishi, huwezi kutegemea nilichokikuta. Nilikuta yani Kitanda changu kimevurugu, yani mimi mwenyewe ndo nilitandika, lakini nilikuta ni tofauti kabisa. Nikasema angekuwa kalala huyu peke yake ningejua, maana sio kwa huku kuvurugika, yani kitanda kimevurugika tofauti na nilivyoacha asubuhi. Napiga jicho hivi pembeni nakuta nguo ya ndani ya yule dada. Nikaangalia hivi nakuta kanga yangu imekunjwa kunjwa, imekunjwa maana imekaa pembeni huko. Mimi kuigusa ile kanga nikakuta imeloa, nikavikusanya tu vile vinguo nikaviweka. Sasa wao nawasikia wanaongea huko nje. Wewe si ulisema mke wako kafa? Wewe si ulisema mwanamke wako kafa, yule nani? Akaambia oh, akawa anambembeleza, wewe nenda utakuja kuongea baadaye. Yule mwanamke yani alikuwa kama ana kisilani, nasikia anasema wewe si ulisema mwanamke wako kafa? Mbona nakuta mwanamke huyu nani? Huyu nani? Mimi nikawa tu nimebaki ndani nalia. Alikuwa ananiambia wanaongea huko nje. Huyu sio mke wangu. Huyo sio mke wangu. Anaambia kama sio mke wako mbona kaingia ndani bila hodi? Wewe si uliniambia mke wako kafa? Ni huyu mwanamke ni mcharuko, akawa anamchamba. Mimi tu nikawa nalia. Yaani kulia kwangu nikawa nafikiria, kumbe humu ndani tunaishi wawili, mimi sijui, vyombo vyangu tunapikia watu wawili, mimi sijui, kumbe mume wangu ndo alivyo. Mimi ndo maana sikutaka kuolewa. Basi nikawa tu pale nalia, nasikia yaani huyo mwanamke anamcharua. Anamwambia, kumbe mwanamke, yaani unakuja mimi unanileta unaniambia mke wako kafa. Yule si mke wako yule. Basi yule mwanamke alitoka pale kwa hasira na akafungua mlango akaubamiza akatoka nje. Samahani, yani kabla ya kuondoka ndugu mwandishi alikuja kwanza kule chumbani nilipo mimi, maana nguo zake si zilikuwa kule ndani.
Nani sasa, dada mwanaume?
Yani yule mwanamke nilomkuta alikuja kule ndani akafungua mlango, na kama unavyojua ndugu mwandishi, mimi nilikuwa ni mdogo, umri wangu ulikuwa ni mdogo, na ukiliangalia yule mwanamke ni mdada, nakwambia kavaa micheni hadi miguuni, yani alikuwa kanenepa, kaingia mule ndani. Yani ndugu mwandishi, yani huyo mwanamke, yani sijui hata ni wa design gani, kanyoa, yani kama, yani kaacha nywele kati, kachora chora kichwani, kavaa micheni, yani kajichubua, afu ni mnene, yani kama bouncer juu hivi linene nene. Nikasema niliogopa alivyoingia ndani. Alivyoingia ndani akachukua nguo zake, akatoka pale sebreni akavaa. Mimi nikawa namchungulia pale kwenye mlango. Basi nikawa tu pale nachungulia, nachungulia, namuona yule mwanamke anavaa nguo kwa akimwambia yule mwanaume, anamwambia mume wangu, maana mume wangu alikuwa tu ni mwembamba, yani ni mkaka mkaka tu, yani tabia zake na alivyo ni vitu viwili tofauti. Na huyo mwanamke yani ukimwangalia, yani alivyo hata anaweza akampiga mume wangu kwa jinsi alivyo. Akawa anamwambia yani siku nyingine usiniletee ushenzi, nitakuja kukuburuza wewe. Unaniambia mke wako marehemu, marehemu anakuja humu ndani. Marehemu anakuja humu ndani. Huyu alokuja mzuka. Basi mimi tu nikawa nimetoka pale mlangoni, nikapanda kitandani nikawa tunalia. Yule mwanamke alivaa nguo zake fasta fasta, akatoka kabamiza mlango akaondoka. Nikakaa kama dakika 5 ndani, maana nikamwona mume wangu akaja akafungua mlango. Alivyokuja akawa ananiongelesha, mimi simjibu kitu chochote, nalia tu, nalia tu. Unisamee, mimi yule nilikwambia na mtu nilikuwepo naye ndio yule pale kaja. Nikamwambia wewe uliniambia mke wako alikuwa ni mweusi, mbona yule ni mweupe? Oh, yule kajichubua tu. Nikamwambia lakini yule inavyoelekea wewe si uliniambia umemuoa kijijini, yule mbona kama sio wa kijijini? Ndio huyo mke wangu wa kijijini, naomba nisamee. Lakini mtu muongo maneno yake tu, yani unamjua. Nikajua tu ni muongo. Nikamwambia hapa mimi siwezi kufanyaje kukusamee. Hapa ngoja kwanza niende nikaongee na mama mdogo, usiende mke wangu akanilazimisha pale. Basi inabidi tu nimsamee. Nilivyomsamee asubuhi tukaenda kwa mama mdogo. Kwa mama mdogo nikamuelezea, akaitwa. Nilivyomuelezea mama mdogo akaitwa, akaja pale akapiga magoti mbele ya mama mdogo. Yaani ndugu mwandishi, nikajua yani ilikuwa tu ni bahati mbaya, lakini kumbe ilikuwa ndo kawaida yake. Basi akawa pale anapiga magoti huku analia, mama mdogo mimi sirudi tena, ilikuwa bahati mbaya tu. Basi pale mama mdogo akamsamehe. Yani ndugu, yani light ningejua huyu mwanaume tabia yake, yani nisingekubali, yani ningemwambia tu mama mdogo amrudishie hela zake, au ningejua majanga yanayoenda kunitokea huko mbele tangu siku nilivyofumania, ningemwambia tu mama mdogo, yani hata mimi ningemwacha, ningemwambia tu mama mdogo amrudishie hela zake. Yani huwezi kuamini. Basi mama mdogo akamsamehe pale na mimi nikamsamehe mbele ya mamangu mdogo. Basi maisha yakaendelea na Mungu akanijalia nikapata ujauzito. Hapo nakumbuka tulikuwa kama kwenye miezi Miezi 6, kwenye miezi 6 ndo nikabeba ujauzito wake. Basi hivyo hivyo tukaendelea na ujauzito ukaendelea kukua. Nakumbuka ujauzito ulipofikia miezi 7 nikapigiwa simu na mamangu mdogo yule ambao niliofikia kwake, akaniambia mamako kapata ajali. Da, yani ndugu mwandishi, nilishtuka sana, afu kama unavyojua mimi nipo kwenye hali gani. Nikamwambia pale mme wangu akaniambia kama unaenda haya, akanipa na nauli, lakini nikamshauri mme wangu tangia mimi na yeye tulivyooana, yani alivyonichukua kuja kuishi naye hajawahi kumuona mama yangu. Kwa hiyo nikamwambia twende, akaniambia mimi siwezi kwenda, wewe nenda, mimi nitafanyaje? Nitakuja. Yani mume wangu bila huruma akaniambia mimi siendi. Yani kwa mwanaume mwenye busara, kwa tatizo lililonitokea ingebidi tutoke mguu wangu mguu wake twende, lakini alinikatalia kabisa ni kwenda. Alisema mimi siwezi kwenda. Nikamwambia huwezi kwenda, akaniambia ndio. Nikamwambia basi mimi ngoja niende. Alinipa hela. Basi hapo ndo nikajiandaa kwa safari na nikaondoka kuelekea huko kijijini Mtwara. Basi nilipofika kule nilimkuta kweli mama yangu akiwa amena. Basi nilipofika pale nimemkuta tayari kashapelekwa hospitali, lakini karudishwa. Nikauliza, nikaambiwa mama yako alikuwa anatoka nyumbani, alikuwa anaenda pwani kuchukua samaki, maana hapo tunapokaa sisi ukitaka kwenda pwani lazima uvuke barabara. Kuna gari lilikuwa linatoka Lindi linaelekea Mtwara likamgonga. Basi pale nikamkuta mamangu aliumia mkono na mguu, aliumia mkono wa kulia na mguu wa kulia, alichubuka usoni. Nikamkuta tu kawekwa bandage, lakini hakuvunjika mguu ila alivunjika mkono, maana lile gari lilimpusha akadondokea katika korongo. Kwa hiyo nikamkuta tu mamangu hapo yupo, nikakaa tu na mamangu nikawa namuuguza uguza hivyo hivyo, nikakaa kama mwezi mmoja. Baada ya ule mwezi basi mamangu akawa anamuona kabisa hali yake imekuwa nzuri, wameshaenda kumtoa lile ogo, na maana yani yupo mkono wake walienda kumtoa lile ogo, ina maana tu akabaki na kamba tu, na maana hali yake ilikuwa ni nzuri. Basi nilivyompigia simu akaniambiaje, nikamwambia mume wangu huku mama kidogo afadhali, nilikuwa naomba unitumie hela nauli. Akaniambia mimi sasa hivi sina hela, boda boda yenyewe hapa nataka mwenyewe nataka kuichukua, sisi sina hela sijui nini. Nikamwambia basi haya, kama huna hela mimi nitafanya fanya huku biashara hapa, maana huku kwetu samaki wengi, kwa hiyo nitafanya fanya biashara, nitakuja siku yoyote. Akaniambia basi haya, kwani huyo mama tayari kashapona? Nikamwambia kashapona. Mbona bado ukae huko umuuguze uguze mama, unawahi kuja huku, huo mkono umepona kweli? Nikamwambia yani mkono bado kidogo. Ah, mwangalie mwangalie mama. Nikamwambia mume wangu, unajua mimi hali yangu, afu nataka yani ni mtu wa tamaa tamaa, kwa huku kidogo kama nikitaka kitu napata shida. Akaniambia basi kaa huko mpaka nipate hela. Nikamwambia haya. Basi ndo ikawa hivyo, yeye akakaa kule akajua mimi hajui nitaenda siku gani. Basi nikaongea pale na wajomba, nikamwambia yani mjomba, kama mna hela mnichangie mimi nirudi kwa mume wangu, maana mume wangu huko mjini hali ni ngumu, na mimi kama unavyoniona hapa nikaendelee kule na kliniki. Akaniambia basi haya, wakaongea pale mjomba, mama zangu wakubwa wengine wa kule wakanichangia hela ya nauli. Basi walivyonipa ile hela ya nauli, mimi siku yake ya pili nikajiandaa pale kufua. Nilivyojiandaa kufua, basi nilivyofika pale stendi, yani ilikuwa ni asubuhi, ila nilikuwa kuna mambo fulani pale naandaa, kwa hiyo nilipanda gari mchana la kuja Dar. Nilivyopanda gari mchana nikafika usiku kwenye mida kama saa 4 hivi. Nilivyofika saa 4 magari yani yakawa kama ni shida hivi. Nikasubiri subiri pale, nikawa kuna mkaka kaja. Dada unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda Tandale. Akaniambia je, twende huku. Akanipandisha magari ya Mbele kule akanipandisha magari. Basi nikafika kwangu, nikafika hapo kituoni. Nilipofika kituoni nilikuwa tu yani sijabeba mizigo, maana nilikuwa tu nimebeba pale kama machungwa, zawadi za mume wangu, nilibeba tu vitu kidogo. Nilivyobeba basi nilivyofika pale, nilifika kwangu nikasema mume wangu leo hata saizi atakuwa kashalala. Basi nilivyoenda, nilienda nikiwa na furaha tu, maana yeye aliniambia hana nauli, kwa atashangaa mimi kufika na hajanitumia hela. Basi mimi nikafika hadi pale. Basi nilivyofika pale mlangoni kwangu nikaanza kugonga, lakini ndani kulikuwa kuna sauti ya redio. Yani redio kafungulia sana sauti, alafu ilikuwa ni usiku mida ya saa kama saa 5:30 hivi. Nikawa nagonga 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 mpaka jirani yangu akatoka. Nikamwambia kwani vipi sasa hizi, tukasalimiana pale, akaniambia mbona yupo humo, wewe gonga tu, gonga tena. Nikagonga, maana nikasikia kama mtu anakuja. Alifungua mlango, yani ile kitendo cha kufungua tu mlango, akaniona ni mimi na begi langu akafunga. Sasa katika kufunga, yani alikuwa hajafunga, yani alishikwa kama na butwa fulani hivi. Mimi nikajiuliza, huyu mbona anafunga mlango? Nikafungua hivi mlango pwazi, nikamkuta tukasimama. Nikamuuliza mume wangu vipi? Mbona umesimama? Yani hajanijibu kitu chochote. Mimi nikatoka pale na mabegi yangu nikaingia chumbani. Nilichokikuta chumbani, samahani, kabla ya kuingia ndani pale yani mume wangu akawa ananisukumiza, ananiambia oh, usiingie kwanza ndani, njoo tuongee. Nikamwambia sasa utanisukumizaje? Kwani umekuja? Anaanza kuniambia kaa kwanza hapo, kaa. Mimi nikasema ngoja tu nikae, labda kuna jambo muhimu unataka kuniambia. Yani sijajua ndugu msikilizaji kama ndani kuna siri nzito. Basi mimi nikaa tu nimekaa namsikiliza. Kwani umekuja bila kuniambia? Utakujaje bila mimi kunipa taarifa? Nikamwambia kwani kuna tatizo gani? Mimi hapa si kwangu. Utaniulizaje hivyo? Ah, nakuuliza wewe umekujaje, utakujaje mimi bila kufanyaje kuniambia? Nikamwambia bwana, mimi hapa kwangu, nikiamua muda wote saa yote mimi nakuja. Hapa mimi wewe si umenitoa kwetu ukanileta hapa. Na mimi ndio ulisema mke wa pekee. Sasa unachosema hapa nimeingia ndani kitu gani? Mimi nikafanyaje? Nikachukua lile begi langu nikawa naburuza naenda ndani. Baada ya kutaka kuingia ndani ananizuia, yani ukawa kama ni ugomvi mkubwa, yani na mimi pale nikaanza kuwa mkali. Nikamwambia kwa nini unanizuia kuingia ndani? Kwani hapa mimi si kwangu? Akaniambia wewe umekujaje wakati nauli una? Nikamwambia wewe si hujanitumia nauli. Mimi nimechangiwa na ndugu zangu nimekuja, kwani hujaniambia? Nikamwambia kwanza wewe ni mwanaume gani huna hata huruma? Mimi nimetoka huko safari, nimechoka na unajua tumboni nina kiumbe chako. Nataka sasa hivi nikajipumzisha, unanisukumiza hutaki niingie ndani. Kwani huko ndani kuna nini? Mimi nikaa tu, yani tunabishana pale fulani, yani mwisho wake yani akawa kasimama tu na mimi nikafungua mlango ule wa kwenda chumbani, yani ile kufungua tu nikakutana yani na chupa za bia kibao. Kupiga jicho hivi juu naona ni picha yangu. Picha yangu napiga jicho kitandani nakuta mtu anakoroma kalala. Yani kalala hajielewi, yani ni mwanamke, yani ni mdada tu mweusi hivi kapanda hewani, huyo mdada kalala. Mimi nikapata mshtuko fulani, yani pale pale niliangusha lile begi, nilikuwa yani napumua kwa kasi sana, yani nilikuwa kama nataka kuanguka fulani, inabidi pale pale nikae chini. Basi ndugu mwandishi, baada ya kukaa pale nikiwa nimelegea, nilishangaa tu ujasiri, yani ujasiri unanijia, yani nilikuwa yani naangalia pale, namwangalia yule mdada, naangalia pale ukutani picha yangu, nikawa namwangalia kwa macho akawa anashindana, yani yule sio mdada, alikuwa ni mama mtu mzima kabisa na mvi, yani ni mtu mzima, inamaanisha yani hata mamangu mdogo mwenyewe kwake ni mdogo. Nikachukua ujasiri, nikaangalia pale pembeni. Nilivyoangalia pale pembeni nilikuta chupa nyingi, yani kama 18, yani walikuwa wanakunywa pombe. Sasa mimi nikaangalia pale kwenye ile picha, pale kwenye picha cha ajabu nilichokikuta. Basi nilichokikuta pale ukutani kwenye ile picha yangu sijaamini, nimekuta picha yangu kaniandikia kabisa rest in peace. Nikasema da, Yaani ule kaka alikuwa yupo nje, sijui alikuwa anafanyaje, nasikia tu huko anagonga gonga vitu. Nikamwangalia ule mama, nikashikwa na roho ya ujasiri, nikatoka hapo, nikaenda kuchukua maji ya baridi, nikamwagia ule mama. Bado tu kalala, yani alikuwa kalewa. Nikachukua ile chupa kwa hasira, nikampiga nayo akashtuka. Baada ya yale makelele, Mungu tu anisamee. Baada ya kumpiga ule mama chupa, ile chupa ilikuwa imejaa bia. Kwa ile chupa yani nilivyompiga nilimpasua katika maeneo ya kichwa, yani ule mama pale alivyolala kumbe alikuwa alizima, yani amezima pale. Inabidi mume wangu akaja huko fast, akaja akanishika. Nikamwambia niachie, unanishika nini? Ule mama akaamka. Alivyoamka ule mama alikuwa amelala, yani kapanda kitandani kalala hadi na viatu. Ni yule mama akashuka akaenda sebuleni, yani akawa kama yani hajielewi elewi hivi fulani, yani kalewa hajielewi, yani kachanganyikiwa changanyikiwa, yani kama akili zake yani anaenda tu anajigonga gonga, yani kama akachanganyikiwa. Nilivyompiga ile chupa akawa anatoka nje. Yule dada alivyotoka nje nikasikia kama anapiga makelele, sijui yule ni dada maana haeleweki, yani ni mtu mzima, yani hata sijui nimuiteje, sijui maana hata nikimuita mamangu mdogo nitakuwa nampendelea. Basi akawa anapiga makelele, yani kama kachanganyikiwa fulani. Huko nje nasikia kama yani majirani wanaongea ongea huko. Sasa mimi nilikuwa kama yani sijajua ndugu mwandishi nimepata wapi nguvu, maana nilikuwa na hasira, afu mimi ni mpole, yani sijawahi, yani ni mpole sana. Sasa ndo yani ni mpole mpaka yani ukiona nimefanya tukio kama hilo, yani hata ndugu zangu wanajua, yani matukio yamenifika kabisa kooni, ndio maana nikafanya hivyo. Basi yule dada akawa anapiga makelele, majirani wapo nje. Sasa mimi nimeshika chupa nyingine nataka nimfuate, mume wangu akanishika mkono. Baada nataka nimtoe ule mkono, akanishika akanikandamiza, yani alivyonishika akanisukumiza ukutani. Alivyonisukumiza ukutani, yani niliangukia kichwa katika ukuta. Sasa pale kwenye ukutani nilijigonga, nilivyojigonga yani hapo hapo nilikata moto. Kwa hiyo yani nilizimia. Yani nilivyozimia pale, yani nimekuja kushtuka alfajiri, nipo hospitali ya Palestina Sinza kule. Nilivyoshtuka pale nikajishangaa nipo hospitali. Basi baada ya kushtuka ile alfajiri nikakuta mamangu mdogo na majirani wamekaa. Baada mimi kushtuka kama nageuza geuza kichwa hivi, yani upande mmoja huu wa kushoto kichwani palikuwa pananiuma sana. Baada ya kunanilia kujigeuza geuza, nikamuona mamangu mdogo ananisogelea pale na mama mmoja hivi jirani kuja kuniuliza vipi. Mimi nikawa nalia tu, nimeshonwa nyuzi 6 kichwani, yani nilikuwa napata maumivu makali, nikawa nalia tu, maana wale majirani hata kama pale walikuja hawajajua ndani kilichoendelea ni nini. Maana yule dada aliondoka na mule mume wangu alisema kama mke wangu alitoka nje na kusema mke wangu yupo ndani kapumzika. Baada ya majirani kusambaratika pale, yeye ndo alinipeleka hospitali. Kwa nilipofika kule nikashtuka, nikamuuliza mume wangu yuko wapi, akaniambia hata hayupo. Sisi hapa kakuleta tu kakuacha, mimi nilivyokuja kakuacha tu hapa, kakuacha upo na mimi. Nikasema hasa mimi nikawa ananiuliza kwani vipi? Kuna mama mmoja akasema mwacheni kwanza apumzike, atawaambia baadaye. Basi tukatoka pale, mimi nikaruhusiwa. Nilivyoruhusiwa nikaambiwa baada ya siku 3 niende Mwananyamala. Yaani Mwananyamala wakanifanyie check up, waniangalie. Basi mimi tukarudi zetu nyumbani pale baada ya siku 3 zile. Kabla zile siku 3, kumbuka kuna picha nilikwambia nilikuta pale ukutani kulivyotokea lile tatizo. Ile picha imeandikwa RIP, ina maana alikuwa anawadanganya wanawake zake wanaokuja kusema kama mimi nilikufa kwa uzazi, yani nilivyojifungua nilikufa, ndo alivyomaanisha kwenye ile picha. Basi nilivyotoka pale na mamangu mdogo, mimi nikaondoka kwa mamangu mdogo zile siku ngapi? Zile siku 3. Baada ya zile siku 3 kuisha, inabidi mamangu mdogo anipeleke Mwananyamala, ikiwa mume wangu alikuja tu siku moja kuniangalia. Na alipokuja kuniangalia, alikuja siku kuniangalia, akaingia ndani, akamuuliza mama mdogo huyu anaendeleaje, kidogo afadhali, hadi hakutaka kuonana na mimi kabisa usoni. Basi tulivyofika Mwananyamala, kuna sehemu moja waliniingiza, wanasema wanaskani, yani wanaskani, wanaangalia mwili mzima. Walivyoangalia mwili mzima, yani waliniambia fuvu la kichwa pale Palikuwa yani pana upenyo fulani, yani ina maana pale kreki, ina maana pale yani bado kidogo mimi nipoteze maisha, yani ilikuwa ni tone la damu tu lingefika kwenye ubongo mimi ningekufa.
Pale
Na ndio maana nilikuwa nasikia maumivu makali sana kwenye kichwa changu. Basi walivyomaliza pale wakanitoa, ndo wakaniambia hivyo. Walivyoniambia basi sisi ndo tukaondoka. Tulivyoondoka mimi na mama mdogo, ila pale dokta nakumbuka alinipa vidonge. Vidonge vile alinipa akaniambiaje, hivi vidonge huwe unameza na usipende kukaa sehemu kama wanapochana mbao au wanaona niliona katakata vyuma, yani makelele yale yatakuasili, yani kwa hali yako uliokuwepo nayo usipende kukaa sehemu zenye makelele makelele. Mimi nikamwambia haya. Basi nakumbuka tulivyoondoka tulifikia nyumbani kwa mama mdogo. Basi baada ya kukaa pale kwa mama mdogo muda kidogo, mume wangu akampigia simu mama mdogo, vipi mshafika? Akamjibu ndio tushafika. Hatukukaa hata nusu saa akaja, lakini sikuwa tena na amani na yule mwanaume. Yani nilikuwa yani sipendi, yani nishamchukia katika roho yangu kwa kunisababishia matatizo makubwa kama hayo. Basi pale inabidi aje anichukue. Mama mdogo akaniambia mume wako kaja nje huko. Nikamwambia haya. Nikachukua kimkoba changu alichoniwekea nguo ngapi mama mdogo, nikakibeba nikapanda kwenye pikipiki nikarudi kwangu, lakini sikuwa tena na amani na yule mwanaume. Yani tulikuwa tunaishi tu hivyo hivyo, lakini nilikuwa simpendi tena. Basi baada ya kukaa pale wiki zikaenda mbele, na kama unavyojua mimi ni mjamzito, siku za kujifungua zikawa zinakaribia, inabidi mimi mama mdogo apige simu, akasema huyo inabidi aje huku, siku za kukaribia zimefika, za kujifungua zimekaribia, inabidi aje huku. Basi mimi nikapelekwa, tukalala siku, asubuhi yake akanipeleka. Alivyonipeleka nakumbuka sikukaa hata wiki, nikajifungua mtoto wa kiume. Nilivyojifungua basi mume wangu yeye akawa anaishi kule, anakuja tu asubuhi pale ananiangalia. Wiki ile ile nakumbuka. Basi baada ya kujifungua mimi, mume wangu akawa tu anakuja kuniangalia. Wiki ile ile nikapokea taarifa mume wangu kakamatwa. Alikamatwa, alipelekwa kituo cha Magomeni. Nikauliza kwani kafanyaje? Nikaambiwa kafumaniwa na mwanafunzi wa form 2. Kwa hiyo mume wako yupo polisi. Kwa hiyo yani pale mimi hata kama mtu akikukosea, si unajua kama wazazi wenzangu, mtu kishazaa naye basi kuna mshtuko fulani utapata, lakini ndio hivyo nitafanyaje? Na ndo kashakamatwa, alikuwa yupo kituoni. Majirani waliniambia kama yani mume wangu huyo msichana alikuwa ni anakuja pale kama abiria tu wa kawaida, anampeleka kuna sehemu tu sijui wapi huko anampeleka, yani kila akija pale bodaboda anachukua tu yeye bodaboda yake. Sasa baada ya siku chache yale mazoea yalivyozidi, nasikia akawa anampeleka hadi nyumbani kwake, na yule msichana alikuwa anatafutwa na taarifa zilishatolewa hadi kituo cha polisi. Yule msichana alikuwa anaaga kwao kama anaenda shule, akifika akienda yani njiani shule afiki, nguo anaweka kwenye begi ile la shule anaondoka. Sasa akawa anakuja kule kwangu, yani ndani kwangu, anakaa mule ndani, mume wangu anamletea chakula anakula, akishakula anafanyaje? Mume wangu anaondoka kazini, baadaye ndo anamrudia tena. Basi watu wakawa wamemuona, sasa sijui wamemcholesha, sijui ndo hivyo kakutwa tu ahadi za Mungu. Basi wale wazazi wa yule msichana wakapata tu taarifa. Walivyopata taarifa, walivyotoka pale wazazi walipopata taarifa wakaenda kituo cha polisi, wakachukua polisi. Wale polisi wakaja wakavamia pale kwangu na pamoja na huyo mama mtu, wakaja kweli yule binti akakutwa ndani kwangu. Walivyokutwa na yule mwanaume wakamnanili yule msichana begi lake, maana alikuwa na begi lake, wakalisearch ile begi lake kweli wakakuta makaunta buku, wakakuta makaunta buku ya shule na nguo, peni, nini. Na baada ya kukuta vile vitu vya shule na wakafungua tena mule wakakuta misokoto ya bangi. Basi mume wangu ndo akachukuliwa na yule msichana wakapelekwa kituoni. Basi ile kesi iliendeshwa miezi mitatu. Yule msichana alipelekwa Hospitali kwa sababu ya kwenda kuchekiwa PF3. Siku alofumaniwa ndo aliyopelekwa hospitali. Aliyopelekwa hospitali alikutwa na mimba ya miezi 2. Sasa haijulikani kama mimba ni ya mume wangu au, ila yeye kakutwa na mume wangu. Kwa hiyo yule mume wangu kesi kaendeshwa hii miezi 3 kahukumiwa kifungo cha maisha
Mpaka leo.
mpaka leo. Shukuru kwa ndugu mwandishi kuja kunisikiliza, ila tu nilikuwa nashukuru kunipa nafasi hii. Nasema kwa wazazi ambao wanapenda kuwatoa watoto wao sadaka, msipende kuwatoa watoto wenu sadaka kwa watu msiowajua. Ukimuona tu mtu jinsi alivyo huwezi kumjua roho yake yupoje. Kwa hiyo ndo hilo tu. Sasa hivi nipo tu, sijishughulishi na chochote, ndo hivyo. Yaani nipo tu hapa, natamani nijishughulishe na biashara yoyote, lakini sina hela ya mtaji. Na ningekuwa na hela ya mtaji ningejishughulisha kama unavyojua ndugu mwandishi. Kwa hiki kilema nilichokuwa nacho nimeambiwa ni hata ndoo ya maji kichwani nisibebe. Kwa hiyo kazi ngumu sifanyi, kama unavyoniona tu hapa nipo, basi ndio hivi hivi.
Sawa, una nani labda una nani mawasiliano yote ambayo labda kama mtu anataka kuwasiliana na wewe?
Simu mimi sina. Labda kama kuna mtu anataka kuwasiliana na mimi atatumia namba ya Livingstone Mkoi.
Ah, okay. Haya dada, asante na pole.
Asante.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.